Kuachiwa kwa dhamana kwa mchungaji wa kanisa la Church of God lililopo kijiji cha Mendo, halmashauri ya Shinyanga, mwenye tuhuma za kutoa huduma ya kujifungua wajawazito kwa njia ya maombi kwenye kanisa lake. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro amelifunga kanisa la Church of God kuendelea kutoa huduma za maombi ili kupisha uchunguzi na kumtaka mchungaji wa kanisa hilo Andrew Charles kutokanyaga kwenye eneo la kijiji lililopo kanisa la mchungaji huyo mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Awali akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara, waumini wa kanisa hilo wamekiri kufanyiwa maombi wakati wa kujifungua, wengine kupoteza maisha ya vichanga vyao. Akijibu tuhuma hizo, mchungaji wa kanisa la Church of God Andrew Charles amekana tuhuma hizo na kueleza sababu za mama huyo kujifungulia kanisani hapo. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, wanasema kwamba inaandikwa watakuja manabii wa uongo, ndio hawa sasa. Wengine wanasema huu ni uvivu wa wakulima, sura imekaa kitapeli kabisa. Mwingine akasema safi mheshimiwa, hakuna cha uchunguzi, hakuna maombi ya kujifungua. Mwingine akasema kanisa kubwa zuri, waumini wamejenga, sadaka pia itakuwa nyingi hapo, ndio inamtia uchoyo mchungaji huyo, kondoo wasimkimbie wakajiunga kwingine, awathibitishe kwa ubunifu hatarishi. Ila Charles ashakuwa pasta, afu biology alikuwa vizuri tu huyu, ni kwa nini ameamua kufanya hivi? Mwingine anasema kaonewa mchungaji, mbona wengine walitelekeza mafuta na kufunguliwa. Mwingine anasema haya ndiyo mambo ambayo ya dini za biashara, nipende kusema dini zote biashara, anaibisha aje nitamwelekeza vizuri kwa sababu yeye ni biashara pia. Mwingine anasema kijana mdogo maisha yamemshinda, hataki kufanya kazi, ameona aanze utapeli kujifanya ni mchungaji. Alafu hii staili ya vijana wengi kukimbilia kwenye makanisa kwa kujifanya wachungaji, tunaomba serikali iingilie kati, wafungiwe na wakemeshwe hawa. Mwingine anasema ila mama pia alikuwa mzembe, hivi analalaje na anauaminishaje moyo wa kutaka kwenda hospitali kujifungua na uchungu anavyoona ili kwenda kwa mchungaji. Hata hivyo huyo mama kahusika kwenye kifo cha mtoto wake, yaani usikimbilie kutukana tu mchungaji, sikilizeni na maelezo ya mwenye mtoto. Mwingine anasema mheshimiwa, umechemsha hapo, huyo mchungaji hana hatia, labda atumie ubabe tu. Mtu kaletwa kanisani kwake kaomba kuombewa mtoto kutokana na bahati mbaya kafa, hapo kakosea nini? Kwani mchungaji angewezaje kumzuia asitoke mtoto? Kamwambia hayo mafundisho kiukweli yanaumiza ama kweli. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko kanisani. Mimi ni Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV.
Wamama na wanawake wanaokuwa wajawazito kwenye kata ya Ilola ni wengi, lakini ukipata wawili watatu ambao wengine wote wanaenda kliniki, wawili watatu wanasema twende kwenye nyumba ya ibada tukaombewe, maana yake ni kwamba kuna mafundisho wanapewa, na kama hakuna mafundisho wanayopewa, mwanamama akifika anataka kuombewa ili ajifungue, kanisa litamkimbiza wapi? Wapi? Lakini hata mwanamama huyu alivyofika, huyu binti mdogo hapa kwenye nyumba ya ibada na anapaswa ajifungue, hawakumkimbiza hospitali. Badala yake walianza kumpatia maombi ili ajifungue. Na yeye mwenyewe ametueleza kwamba anajisikia hali sio nzuri, lakini wao wanaendelea na nini? Na maombi. Ameeleza hajaeleza? Ameeleza hajaeleza? Kwa hiyo binti ametueleza wote hapa tulikuwa hapa tunasikia. Siwezi nikawa na nyumba ya ibada kwenye wilaya hii ya Shinyanga alafu inaendesha kazi za kuwazalisha kina mama, inawakataza wasiende kliniki, inawalazimisha kuwazalisha ndani ya hiyo nyumba. Kwa hiyo tunaifunga rasmi, alafu tutaendelea na taratibu zingine, na hakutakuwa na mamlaka nyingine yoyote Itakayopaswa kuja kuifungua aidha ni mamlaka yangu ama mamlaka ya juu yangu. Kwa hiyo asije akajitokeza mtu mwingine yeyote akaingilia jambo hilo, tutamchukulia hatua kali. Na kwa sababu hiyo hakuna tena mtu anaruhusiwa kuingia humo ndani hivi sasa, ili tufanye uchunguzi wa masuala mbalimbali ambayo yamebakia. Wakati uchunguzi huu unaendelea na mpaka utakapopewa taarifa, usikanyage kwenye kijiji cha Mendo kuanzia leo. Kwa hiyo utakavyoondoka hapa usikanyage kwenye kijiji. Bahati nzuri wewe kwako ni wapi? Fanya shughuli zako Ihara. Hapa usikanyage.
Awali akizungumza wakati wa mkutano huo, mmoja kati ya waumini waliokuwa wakisali katika kanisa hilo amekiri kufanyiwa maombi wakati alipokuwa mjamzito na kupelekea kichanga chake kupoteza maisha.
Tena ilikuwa siku ya Jumapili, nilianza kuumwa tumbo usiku muda wa saa 8. Katuambia tutafute bodaboda tuende hospitalini. Nikamwambia hivi, amna, nipelekeni nanili kanisani nikafanywe maombi. Tukaja hadi huku kanisani. Tulipofika yule ambaye alikuwa anatuombea tulimkuta hayupo. Alipokuja akaanza kufanya maombi. Nikaombewa, nikafanyiwa huduma, baadaye nikapona kidogo. Nikamwambia aliyekuwa anatufanyia maombi, nikamwambia ngoja nikalale. Nilipoenda kulala, baadaye nikawa naumwa tena, yani kama nikawa naumwa. Baadaye nikawa kama vile kitu ninasukuma, yani kinakuja kitu kinasukuma kama vile nataka kufanya kuzaa. Hicho nanili kitoto kichanga hicho kilitoka na kimeshakufa, nanili kichwa kilikuwa nyuma.
Akijibu tuhuma hizo, mchungaji wa kanisa la Church of God Andrew Charles amekana tuhuma hizo na kueleza sababu za mama huyo kujifungulia kanisani hapo.
Kwanza hakuna mafundisho ambayo yalishawahi kutolewa hata siku moja ya kwamba eti mjamzito ni aje kujifungulia kanisani. Mimba yake hiyo ambayo imeharibika hapa ina zaidi ya umri wa miezi 9.
Ndio.
Ilikuwa ina zaidi ya mwaka mmoja na sehemu,
Unajuaje umri wa mimba ya binti ambaye sio wa kwako na sio mke wako? Wewe ulizungumza na madaktari wake?
alieleza mwenyewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.